Mara ya mwisho kumsikia msanii Wizkid akizungumziwa sana na wasanii kutokea nchini Marekani ilikuwa ni kupitia single Ojuelegba ambayo ilikuwa na mapokezi mazuri sana kwa mastaa hasa wa muziki nchini Marekani ambao walionekana kuikubali sana single hiyo na wengi wakionekana wakivibe hasa kwenye mitandao ya kijamii. Ojuelegba single kutokea kwa Wizkid Ayo ilikuwa ni moja kati ya single ambayo ilitoka way back na kuweza kufanya makubwa sana, na sio hivyo tu, iliweza kumfungulia milango msanii huyu kuwa msanii wa kimataifa nje ya Afrika. Tunaweza kusema kupitia hii single Wizkid Ayo iliweza kumfanya kuweza kuzingatiwa zaidi na kutizamwa katika jicho la tatu, hasa kwa wasanii wenyewe hapa Afrika, mashabiki, lakini pia wapenzi na wadau wa muziki wake. Ipo wazi kabisa kupitia hii single ya Ojuelegba, Wizkid iliweza kumfanya kutangulia kusonga mbele zaidi na kwenda kimataifa, kuwafuata wasanii kama kina P-Square ambao tayari walikuwa re-recognized worldwide, ukiachana na D'Banj ambaye alikuwa ni mtu wa mwanzo kabisa kuweza kufanya hivi. Ojuelegba single iliweza kumfanya Wizkid kupata shows kubwa ndani na nje ya Afrika. Ojuelegba iliweza kumfanya msanii huyu kuweza kupata deals kubwa. Ojuelegba iliweza kumfanya msanii huyu kupata kolabo kubwa na watu kama kina Major Lazer, lakini pia kupata kolabo na msanii Drake. Na haikuishia hapo, kupitia hii single Ojuelegba iliweza kumfanya msanii huyu kuweza kuiweka historia yake ambayo till date watu tunamzungumzia msanii huyu katika engo nyingine kabisa ya muziki wake. Tuliona baada ya pale alikuja na kazi nyingi tu, kolabo za kutosha. Kuishia hapo, akaja na mixtape yake ya Sound from the Other Side, akaja na EP yake ya Soundman, lakini sasa hivi pia amekuja na Made in Lagos na kuna moja ya single ambayo bado ni gumzo kwa mastaa mbalimbali nchini Marekani. Single inaitwa Essence ambayo amemshirikisha mwanadada Tems, msanii kutokea pale pale nchini Nigeria. Hii ni moja kati ya single ambayo mastaa mbalimbali nchini Marekani kwa sasa huambii kitu kabisa. Licha kuwa album yake ilitoka mwezi Novemba mwaka jana na kufanya vizuri till date, but Essence kutokea kwenye album hii ni moja ya single ambayo ni gumzo. Tuliona watu kama kina Uncle Snoopy ambao walionekana wakivibe na ngoma hii. Fat Joe pia alionekana kuvibe na ngoma hii ya Essence kutokea kwa Wizkid Ayo. Mrembo Kylie Jenner pia alionekana live kupitia Instagram akiwa anakula happy na ngoma hii. Msanii mkongwe kwenye muziki upande wa R&B Alicia Keys pia alikiri kuikubali album ya Made in Lagos, lakini pia aliyekuwa mrembo ama mpenzi wa Quavo Migos mwanadada aitwaye Swati alisema kwamba album ya Made in Lagos kutokea kwa Wizkid Ayo kwake ndio greatest of all time. Na siku ya juzi ni kupatia taarifa kuhusiana na mchekeshaji kutokea pale pale nchini Marekani Kevin Hart kuonekana kwenye kipande cha video kama amejirekodi akiwa na vibe na sound hii ya Kiafrika ya wimbo wa Essence kutokea kwa Wizkid Ayo. Sasa licha ya wimbo huu kutokufanya vizuri kwa hapa Afrika, lakini huenda kwa Marekani wao unaoangalia katika jicho jingine na sikio jingine kabisa. Wimbo kwa mfano kwa hapa nchini Tanzania tumeona ufanyi vizuri kabisa, ni upati airplay ya kutosha kama hits zingine za wasanii wengine kutokea nchini Nigeria ambazo zinafanya vizuri ni hit music, zina airplay ya kutosha mitaani, kwenye radio, TV na sehemu zingine, but ngoma hii inafanya vizuri sana kwa nchini Marekani. And for now, mwanadada mwimbaji kutokea pale pale state Jhene Aiko ameonyesha kuvutiwa sana na hii single, nadhani kutokana na ladha, lakini pia kile ambacho kimeweza kufanywa na msanii huyu. Kupitia Insta story, mrembo huyu na mwimbaji Jhene Aiko ameweza kuonyesha mahaba na mapenzi ya kazi hii nzuri kutokea kwa Wizkid Ayo ya Essence kwa kuweka artwork ya ngoma hii bila kuandika kitu chochote, lakini hii imeweza kuonyesha wazi ya kuwa ngoma hii anaitambua na anaikubali mbaya mbovu. Inakuwa ni kazi nyingine kwa msanii huyu Wizkid Ayo kuwa na mapokezi makubwa sana kwa mastaa kutokea nchini Marekani, ukiachana na kazi yake ya Ojuelegba ambayo ilitoka way back. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man, Jacob Medekzedek. Oh my Yahweh.